Tunashindwa kuondoka hapa, tunasubiri nini tena?
Saa 49 hajafika hapa.
Huyo 49 anakunya. 49.
Kwani nyinyi mmemwacha wapi huyo 49?
Ah, wanajua wenyewe hao.
Alienda hivi.
49 we. Cha msingi yule simu anayo.
Huyu hapa.
Hata tu
Wapo, acha maneno.
sema neno kama mtu alikuwa anakunya amefanyaje?
Jiweka sawa kidogo. Jiweka sawa tunaenda sehemu za kutalii tena unajiweka sawa, unajiweka sawa nini?
Nashangaa nataka apendeze msituni. Sasa mjomba, wewe ndio kiongozi wetu, unafanyaje kuishi kufika katika eneo?
Yaani hapa hakuna maneno mengi, mimi nitaenda nyie, nitaenda kuonesha vitu mbalimbali. Sijali.
Ujanja ujanja wa mjini mjini unaweza ukaumbuka huko.
Na viatu vyenu vya mjini huko inakuwa tabu kweli.
Inakuwa tabu. Ndio maana ninakunja suruali yangu makusudi.
Mjomba huyu unamjua?
Mjomba, sasa inabidi ndio tuelekeze kidogo kidogo. Mimi najua huyu ngadu.
Ah, mjomba huyu sio ngadu huyu.
Kumbe huyu nani kama sio ngadu mjomba?
Huyu mjomba anaitwa Chwago.
Ah.
Chwago.
Basi mjomba, kama huyu anaitwa Chwago, mimi nilikuwa najua huyu ngadu.
Ila umeona ili gamba la nini hilo jekundu hilo?
Mjomba, kweli gamba jekundu naliona.
Asa hilo gamba jekundu linatofautisha kwamba huyu ni Chwago, ngadu hana gamba hilo jekundu hilo, kama huyo kama mkonga si mkono. Si ushanifahamu hapo mjomba?
Nishajua unasema kuna ngadu na chwago.
Na Chwago.
Huyu ndo chwago. Chwago. Kweli. Ngadu.
Ah, twendeni sehemu nyingine tukaone vitu vingine.
Ah, sishane. Sasa mjomba, mbona unakuwa unakimbia sana sana namna hiyo?
Ah, so waoga tu hawa. Hawana shida. Lakini hawang'ati. Kwa hiyo msiogope wala nini.
Hawang'ati wakati hapo kama kaa si wanauma wale.
Ndio maana nikawapa tofauti ya kaa na Chwago.
Mjomba, sio poa.
Kai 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 kai.
Yaani
Mbona iko na mkono mmoja kubwa hii mmoja?
Au hauna shida huo. Hiyo ndo tofauti yao ya Chwago na ngadu. Yaani ngadu ipo kama kaa si mnampata? Yaani ngadu ipo kama kaa, yani anafanana naye. Lakini huyu Chwago
Sasa mjomba, kama kuna mambo kama haya mjomba, ndo tumekuja kuyafuata haya kutaka kujua tofauti ya ngadu na huyo chwago, sijui chwago.
mbona kuna mambo mengi humu? Mbona kuna mambo mengi kibao yani mtaona.
Na wengine
Na wewe kokota okota, ndugu yangu, utakuja kokota vitu visivyookoteka.
nauliza tu.
Kwanza uliza. Yaani unaanza kubwatabwata kubatuka huko.
Ala, kila nataka kujua mwache.
Kwa hiyo mjomba, tunaelekea wapi tena? Maana chwago tumewaona.
Mjomba, hebu tendeni hivi, ila huku mnatakiwa kidogo muwe makini. Maana kuna vijitijiti navyo sometimes vinachoma hivi.
Ajabu ajabu.
Kwa hiyo lakini inabidi tuwe makini kabisa yani.
Yaani kweli umeniita sehemu mjomba, nikaona kweli suruali haiwezi ukaivaa, bora uje na pensi.
Muda mwingine unatakiwa mje na vinjunga. Wenyewe wanasema watoto wa sasa wanasema hivyo.
Vinjunga. Kweli mjomba, nimeona na nishajua sasa hivi kuna ngadu na kuna chwago na kuna kaa.
Na Chwago na kuna kaa.
Hao mjomba wote wanaliwa.
Hawaliwi bwana.
Kwa hiyo Makonde sisi ndo tunawalawala, lakini kisheria waliwi.
Nyie mna mnachokiacha nyie.
Nyumbani nasikia wanawala, sema mimi nina miaka 15 sijaenda nyumbani.
Ndio vizuri bora. Hii ni mbegu ya kuotesha mkoko mwingine kama huu.
Mjomba, iliwi kweli hiyo?
Iliwi hii.
Hii ndo mbegu ya mkoko.
Hii ndio mbegu ya mkoko.
Sio kokoto na wewe nkoko.
Unajuanga alivyosema mkoko nikazania ndo ile mchezaji ya wanaita nani mkoko tu no.
Usilete mambo yako ya timu timu bana hapa bana.
Hiyo si hiyo sasa. Hii ni mbegu.
Nkoko.
Ushanifahamu eh? Hii ni mbegu. Sema hii mbegu nitakuja kuonesha jinsi ambavyo inaota, inaotesha mkoko mwingine huko mbele. Tutakuja kuona tu. Hapa hakuna kwa mazingira haya, ila huko mbele nitaonesha.
Basi mjomba, twende maana mimi njaa inaniuma.
Mjomba bado koko bado tujaimaliza.
Mjomba, kwani hakuna? Si ndio umesema matope kokoni huku?
Mbona kuna kipindi maji yanajaa huko?
Ehe. Maji yanajaaga humu.
Tazidiwa na jinsi.
Sasa mjomba, umeona hii mbegu nilokuambia nimeichuma pale, nilikwambia ikitoka hichi kikonyo hichi.
Mjomba. Hiki kidudu yani hiki hapa.
Ehe, ikishakomaa hichi kikonyo kinatoka, kinabaki kiincha cha juu kama hivi navyo. Sio nifahamu? Kiincha cha juu ndo unapata kitu kama hicho.
Zinatokea hizo hapo unamaanisha.
Ndio. Ehe, yani zinatokea hizi hapo.
Yaani hiki kidudu hiki kinavuka pale juu pale kilivikawa pale kama mwanzo pale. Ina maana kinatoka cha juu hiki
Kikitoka hichi kikonyo. Ehe, kuna kwa kama kuna kiincha kinabaki ndani.
ambacho kinabaki ndani yani.
Umeona hii ya chini? Hii ya chini ndio inakuwa kama ni hii hichi kitu hichi.
Ndo kama hii.
Ukiona hichi?
Hiyo nche inayobaki hapo.
Ehe, ncha na ubaki. Au subiri kwanza niwatolee kabisa tu.
Mfano.
Umeona hii ncha hii?
Kumbe hiki kidudu ndo kinakuja kuotea kidudu ile hapo kubwa.
Ehe, ndio inakuja kuotesha, kinakuja kuotesha. Hichi kikonyo inakuwa kina kazi, inakaa tu kwenye mkoko yani, kinaangukaga chenyewe tu hicho ambacho kina kazi. Lakini hii ncha hii, hii ncha ndio inakuja unapata kitu kama hichi, alafu hapa unapopaona ndio hili hapa dude. Sisi tunafahamu? Basi tunaenda kwingine tukaoneshe kuna
Umeelewa? Mmenyamaza tu muongee chochote.
Umeelewa?
Mimi nimeelewa.
Umeelewa?
Nionekane Makonde naongea sana kuliko nyinyi. Nikasema nimeelewa. Ndio nimepata huko.
washaelewa mjomba, washaelewa.
Sasa tangu nyinyi mbele muulize nyinyi muda huu na nishachoka. Nauliza mimi tu kuuliza uliza mimi tu.
Sehemu za maji ya chumvi mjomba.
Maji unaweza kunywa haya?
Sema kama unakunywa unakunywa. Maana huwezi
Kama ya chumvi unakunywaje mjomba ya maji?
mjomba huwezi ukafana kiu kwa ajili maji hapo hapo.
Haya maji yana ladha gani?
Unasema usife na kiu ukiwa.
Chengine hichi hapa hichi.
Kipi tena?
Wewe, pige picha moja kwanza mjomba, tuchukue picha, pige video. Tunapiga video mjomba.
Hapa kuna tope.
Mjomba.
Tunapiga video mjomba kidogo. Tunapiga video. Hapo safi mjomba.
Asa mjomba, hii umeona hii?
Mjomba.
Hii hapa hii. Ngoja nikae kwa huko naelekeze vizuri. Umeona hii? Inaitwa churukwa.
Churu, yani churuka unti au churuka kitu gani?
Hivi vidudu vinavyokaa kwenye mti.
Au
Wadudu afu ni mboga. Yaani hiyo ni mboga.
wewe tena mboga wadudu hapo mboga.
Hiyo ni mboga. Sasa mbona Bukoba wanakula senene na ni wadudu?
Kai, umesema vyenye inaitwa chukurwa?
Churukwa.
Churukwa, chukurwa.
Churukwa, chukurwa ndo nini?
Churukwa.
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 Utakuja kusema
Unaweza nikagusa.
Kwa hiyo wanapikwaje na wanaandaliwaje?
chudoto.
Hawa kaga.
Mbona wadogo sasa hivi?
Hicho ndo kitoweo chenyewe sasa.
Yaani kuna muda maisha yanakuwa ya ajabu sana eh?
Alafu umeona hivi? Kuna wengine wanaitwa tondo. Nao wapo kama hivi ile wana ukubwa fulani hivi. Tukienda mbele tutaweza kuwaona.
Tondo eh?
Tondo.
Kwa hiyo tunaelekea wapi sasa njomba?
Na nyama yake inakuwa ya rangi gani?
Tunaelekea huku maana wewe ndo mwenyeji kaka, inabidi usogee.
Tunaelekea huko.
Tunaelekea mbele huko eh? Nimekumbuka zamani kweli nyumbani huko.
Kuna matope huku jamani.
Na nyamba.
Sema msisahau, yani
Ama nakuita mwanangu ni uya
mjomba huko panaitwa Langoni.
Huko kuletwa langoni huko.
Mjomba.
Sasa kama huko langoni Ndio kuna lango kuingilia au kuna maanisha nini ukisema langoni?
Langoni ni jina tu, ni jina tu.
La sehemu.
Jamani tuone makini huku chini pana matope kama kawaida.
Matope tushazoea jomba yo. Watu kila siku wanatoa tope kuuza kwa mpalange huko.
Mjomba muona hicho mnachokiona mbele hapo?
Tunaona mbele njomba kama dude dude tusije kisima hiki.
Ili mjomba lilikuwa daraja ili mjomba.
Jomba kama nazama.
Wenyewe nakwambia box karavati.
Jomba sasa napitia wapi jomba?
Mjomba uliniambia umechoka, kwa hiyo mnatakiwa kidogo mkae hapa.
Jomba kweli nimechoka na kama unavyojua njomba siwezi kukaza.
Mpumzike kidogo
Nyinyi basi muende ili mradi wenzenu waende, usipite hapo kapandishe mbele.
ila ya maji.
Amekwati wepo. Twende basi njomba usiona kuja.
Jamani, kwa ndio tunashuka taratibu taratibu.
Sasa kushuka kukanga. Maana kuna shuka na kuna kanga. Wewe bado usema una dela tilivui wanawake wavai kanga wanavaa dela.
Na ulisema umechoka mjomba, kwa hiyo hapa inabidi mpumzike hata kidogo.
Tukae kidogo njomba. Njomba kwa mfano kama namukukaa hapa juu njomba naondoka kweli?
Au dondoke mjomba.
Njomba cha masiala bana. Yaani nimeanza mimi kila mtu shobo kushobokea shobokea.
Mjomba hilo limejengewa chini, hilo limejengewa chini.
Yaani kushobokea basi begi mtalinda hilo mimi naangalia mazingira.
Nikuvute hapo.
Ngoja brother.
Mambo yameishinda. Oh, baba yangu wewe. Mjomba mimi nimeishi hapa hapa.
Mjomba kwa makini, mjomba kwa makini mjomba.
Maana si chiemi wala chimumuti.
Kwa hiyo daraja lilikuwa hadi huko au ni hapa tu?
Ni niseme tu box karavati tu lilikuwa ile. Alafu limejengwa muda kweli tangia enzi hizo.
Basi jamani tukaeni tusikilize maneno ya Mjerumani hayo alivyokatengeneza ilogo lofa si daraja.
Wajerumani walijenga.
Macho anatafuta nini?
Huyo naye anatangatanga na ule wako udondoshe begi lako. Utalifua hilo na nguo
Mjomba sema natoa nasaha jamani.
Njomba.
Kwa yote mlioyaona humo, naombeni msichukue chochote kwa sababu kuna mali asili na kuna mambo mengine ya mambo ya vijiji. Mimi sitaki kuambia watu wa mjini nyie. Si mnasema mjini.
Sasa njomba, sisi watu wa maji ya mjini waga tunaga uoga na vitu, ila mazalosha tuambia njomba, itabidi tuwe waoga.
Tudondoke.
Sasa mjomba hutakiwi
Ulishike kwa nini nani kaziba nafasi yake?
so kwa mjomba tu jamani, wote hapa. Hilo somo liwafike.
Taratibu huko.
Msichukue chochote, yani chochote mnachokiona huko.
Wewe naye anajipanua panua kweli rafiki yangu njomba. Umetoka wapi wewe?
No.
Kai, si nimekuja hapa kuchukua siti yenye iko fiti.
Hapo nimekuelewa basi kidogo.
Eh? Nimekuja kuchukua siti yenye iko fiti.
Sasa njomba, hapa ndo Ujerumani hapa.
Hapa wamehusika Wajerumani kwenye ujenzi.
Ya, walitengeneza Wajerumani kama daraja.
Hilo jina la Langoni sijajua kwa nini wameita Langoni, ila mimi nahisi ni kama jina tu wameliita basi. Sidhani kama kuna maana nyingine kuita Langoni. Lakini ilikuwa ni box karavati tu.
Walienzi ya wafungwa kule, hajakuja watu kuja huku kukakaa huko enzi ya watumwa.
Niwe mkweli tu, sijapata ufafanuzi mzuri kutoka mababu zetu kuhusu hapa, ila mimi naelewa hilo tu.
Sema mimi nina imani huku lazima kutakuwa kuna kitu ambacho kinaelezea msitu nzima huu.
Mkija kwa mara nyingine naweza nikawapatia Allah, naweza nikawapatia jibu kuhusu mjomba hapa.
Sasa njomba, ndo tunaondoka.
Kama mmeridhika tuondokeni, ila kama bado pumzikeni tu.
Njomba, mimi nataka tuondoke bwana, njaa inauma. Au nyinyi mnasemaje?
Njaa inauma kweli kweli.
Basi tuendeni hivi tukamalizie.
Njaa inauma. Biara nipige moja na mimi nipate kuonekana kwenye Facebook. Maana kwenye Facebook bila kuweka mapozi ya 49.
Ngoja mimi hapo hapo na hapo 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 hapo.
Basi mimi mjomba natangulia kidogo.
Mjomba sio kutangulia na sisi tunamalizia kidogo tu.
Ameenda kanitokea hapa tu kwa maji mjomba.
Haya mjomba.
Sema mnaruhusiwa kuogelea.
Mjomba kuogelea maji meusi mekundu na hii.
Oa mjomba tulia, mjomba kwanza tulia. Kitagamba.
Mama hapa.
Nani hapa? Hapa ndo kwenyewe. Ile na begi watu wajua ndio kuna safari. Fanya kulimbuka macho hivi.
Mjomba kwani lazima weka mikono mfukoni?
Mjomba kuna unaficha hela. Hapo imekuisha jamani, tutokeni, mimi naogopa kusema ukweli hivyo. Mjomba tupige picha mwezi. Angalia usijoke kama galazi hapo na wewe. Mambo yako ya ajabu. Mama yake bado na mavi huyo anakuwaga mpole.
Unajuanga mazingira imekaa fiti. Ndio ukiendaga kwetu hakuna mazingira kama haya. Ndio maana nimekuja Tanzania.
Huyo mwenyewe kabisa mwenye eneo lake anaondoka yule kule yule. Ndio tunaondoka mjomba, twende bwana. Ah, tuondoke. Kusema
Wakubwa wazima bwana.
Hapo usinifiche kitu. Pale nimekuona umechukua kitu umekificha.
Kai, sina kitu, sijachukua kitu yoyote.
Umechukua nini?
mjomba.
Sijachukua kitu yoyote.
Hapana, kuna kitu umechukua.
Nimesikia kitu, iko kitu mjomba, kama kuna kitu tugawane.
Bwana hapa sikilizeni. Sikilizeni.
Mjomba, hakuna kitu yenye
Kama kuna kitu
Kama kuna kitu tugawane, kama mjomba atajua yule.
ilikuwa inaendelea, hakuna kitu ilikuwa inaendelea. Hakuna kitu. Unajua mimi nilikuwa Kai.
Kumbe mjomba umeokota kitabu. Sasa hiki kitabu hiki kitakuwa kina maana. Inawezekana kabisa hata historia.
Unajua Kai, nimezunguka kule nyuma.
Unaona sasa mambo ya historia haya.
Msikilizeni. Hebu sikilizeni.
Sasa hiki kitabu hiki tunachukua wote.